Hawezi kuwataja viungo bora wakabaji katika msimu wa Ligi Kuu Bara bila kumtaja Victor Akpan anayechezea Coastal Union ambaye yeye amejiunga nayo katika msimu wa Ligi Kuu Bara. Kuna mengi ya kuzungumza nayo. Mimi nipo Wilbert Moland, nyuma kamera yuko Musa Mateja. Habari yako Victor?
Yeah, mzuri.
Mambo anasemaje?
Mambo poa, nashukuru Mungu yani.
Ehe.
Poa.
Kuna vitu vingi sana watu wakufahamu kuhusiana na Victor. Umekuja ndo msimu wako wa kwanza, umecheza mechi takriban sikosei mechi 7 mpaka 6. Ni mechi ngapi mpaka sasa?
Sasa hivi nimecheza mechi karibia na tisa. Nimecheza mechi 9 hivi yani.
Okay, lakini sasa katika mechi ambazo umezicheza, lakini wengi sana wamekuona katika mechi dhidi ya Simba.
Yeah.
Na nafikiri baada ya mechi comment nyingi sana umezipata, wengi sana wachambuzi wengi walikuelezea na hata kwenye media wengi sana walikuzungumzia. Lakini je, wengi wataka kufahamu kuhusiana na wewe, historia yako fupi
Okay.
kabla ya kujiunga na Coastal Union.
Yani ya kwanza yani hapa Tanzania kwa sababu nimeanza mpira toka niko way back in Nigeria yani. So I played in a pro team, anacheza daraja ya kwanza mpaka umepandisha timu kwa Premier mpaka sasa hivi. Then muda nimesafiri, nimekuja Tanzania, nimecheza ligi ya Zanzibar, nimecheza JKU, nimecheza hata kombe ya qualification ya CAF muda ile because JKU hapo kama team kubwa kule, mchezaji kama Fei ametoka kule. So I was there for 2 seasons. From there nimeenda Oman. So nimecheza Oman season moja kule, then kuhusu corona imeanza, then nimerudi tena Tanzania. So muda nimerudi Tanzania nimeona teams kama tatu nne, lakini wakala yangu nimezungumza naye, then ameniambia mimi Coast would be a good team, ana offer hivi hivi hivi. So nimeangalia tu, I said okay, let me start with Coast. Yeah, and thank God so far any team uko sehemu nzuri. Nashukuru na mnapambana tu. Yeah.
Kilichokuondoa JKU ni nini kabla ya kwenda Uarabuni?
Yani JKU kule ni umetengeneza jina kule sana kwa sababu mimi na Nigeria moja kule striker. Yeah, we really fought hard, we helped the team, umepambana, yani team amekuwa mzuri miaka ile, umecheza CAF, umecheza na Al Hilal, umecheza na Yasa Big Bullets. Mpaka yani ana team bara muda ile anataka kunisajili kama Lipuli. There are some teams then, but lakini that time nimeona wakala yangu ana moja mbili tatu anapanga. Yeah, do muda mpaka nimeenda Oman, nimecheza Majid Club kule. Yeah.
Na maisha ya Coast yako vipi?
Okay, sasa hivi ni Coastal Union, kama watu wanajua Coast ya miaka jana, watu wanashangaa kwa nini Coast anafanya vizuri miaka hii. Coast this season ametandaa vizuri, una mwalimu mpya Melis Medo. Yeah, a very good coach. Una mwenyekiti, una katibu. We have very good players and amesajili wachezaji wazuri and the life there so far yani nashukuru mpaka una nafasi, umepata nafasi ya tatu ya league. So target zetu miaka hii yani kubwa sana kwa sababu we have a lot of young talent, watu ndio wanapenda kazi, kupambana, kusaidia team, kutengeneza jina na history. So yani so far so good, yani na enjoy maisha yangu kule yani. Nashukuru Mungu.
Na ushindani wa namba, competition of the number, unauzungumziaje ndani ya Coast?
Kama atakuwa fasi ngapi?
Ushindani wa namba.
Yeah, kwa miaka hii when I signed Coast nimekuambia yani viongozi kwa mwezo wangu mi by God's grace nisaidia team mpaka yani utaenda mpaka Confederation Cup. And sasa hivi watu nashangaa Coast tuko fasi ya tatu, yani ndio hivyo, anawezekana sana tu. We are going to unatengeneza historia miaka hii, me I believe that kwa sababu we have very talented players and una watu wana desire ya kupambana. So far so good. Yani sasa hivi umecheza mechi 10, umepoteza mechi 2, umepoteza mechi 2 tu season hii. So we have a very good chance. And ukuangalia kuhusu yani defensive structure unaongoza kwa clean sheet. So ndio kitu ambacho yani I'm very happy. Yani naona Coast uko fasi mzuri yeah kwenye ligi. Yeah.
Unacheza namba 6 katika timu, namba 6 mnacheza wachezaji wangapi? Katika timu mpo wangapi mnaocheza namba 6?
Sasa hivi yani ana, kwa sababu mwalimu zenu ana philosophy moja, so ana game plans yake kila match tofauti, kama anasema every match has their own game plan. So ana match ambacho nacheza kama unacheza holding moja, ana match ambacho unacheza holding mbili. So una Yusuf sasa hivi ameenda Mbeya Kwanza na Mtenja Albano shakwa mchezaji wa zamani Koso, ndo sisi unacheza yeye fasi yani.
Kwa maana una uhakika wa namba katika timu.
Ah. Yani mwalimu akiniona mimi sahihi ndo kucheza game, mi am always available nifanya mambo yangu. Muhimu yangu tu nisaidia timu apata matokeo mzuri. Let the team do very well. That's my own target. So the decision is with the coach.
Katika timu labda unacheza nafasi ngapi? Maana kuna wengine wanaweza kucheza namba 8, namba 7, namba 2, namba 4, namba 5. Wewe namba ngapi unaweza kucheza katika timu?
Yeah, mi nacheza namba 6, nacheza namba 8 and sometimes naweza nicheza kama second striker. Yeah, lakini mwalimu ananipenda niona anacheza namba 6 kwa sababu anaona yani my controls, ability to yani nitengeneza fasi na calmness with the ball and distribution yangu anakuwa mzuri. Yani ndio maana ananiamini sana hivi. Yeah.
Nasikia Tanga wanakuita Mukoko Tonombe. Kwa nini wanakuita Mukoko Tonombe?
Okay. Ya kwanza when I arrived Coast, ni mazoezi yangu ya kwanza hivi kule, so washabiki ameona navuta bukta yangu juu hivi, so anaona mapaja yangu hivi, anasema, "Ah, Coast amepata Mukoko Tonombe hivi." Yeah, that was how jina ya ameanza. Lakini sasa hivi they call me the octopus. Kusikia the octopus, yani kata umeme, yeah, ndo mimi hapo.
Mtolewe. Sawa sawa. Sasa malengo yako vipi ya Coastal Union katika msimu huu? Mmalize ligi mkiwa nafasi ya ngapi?
Kwa season hii yani for now me I think yani una chance kubwa sana kwenda Confederation Cup because we have a very strong team. Though last match ana wachezaji ameumia kama mimi, yani I was not able to play last match because of a little injury, but I'm okay now. So miaka hii I have 100% assurance utapata nafasi ya kucheza Confederation Cup.
Ya maana nafasi 4 za juu mnaweza mkachukua.
Naweza kuchukua first top 5, utapatikana miaka hii Coast utapatikana.
Itapatikana. Sawa sawa. Na je, kuhusiana na katika kikosi chenu labda katika msimu huu usajili labda unauoneje labda ambao umefanya na uongozi sasa hivi?
Yeah, usajili amekuwa mzuri sana. Yani we signed a lot of professional players, umepata mwalimu mpya and viongozi sasa hivi kama last year Coast alikuwa na struggle kushuka daraja, lakini sasa hivi Coast uko juu kwa sababu committee ya the recruiting committee in Coastal Union, they went far to seek services of professionals. We have a Cameroonian Hamza, we have a Ugandan, we have we signed some quality players and professional players yani kwa timu zenu. Una Pascal Kitenge, he was here last season, mtu ya Congo, na mimi Coast amenisajili from Nigeria. So yani kwa team sasa hivi yani it's just like other team, Simba, Yanga, Azam ndo anaenda nchi ingine kusajili wachezaji ambacho ku mix kusaidia team. Ndio maana yani team anafanya vizuri sasa hivi yani. Yeah.
Okay. Na je, vipi kuhusiana na labda Tanga sasa? Chakula kule, je, unaweza chakula gani ambacho unapendelea sana kula?
Tanga na chakula kizuri, ana biriani, they like biriani, ana chakula ingine urojo hivi. Yeah, so ndo nini chakula so mbaya. Tanga is good, ana weather mzuri hivi. Yeah. Yeah, watu wazuri yani they are accommodating people yani, yeah.
Na kwa kweli labda chakula gani ambacho unakipendelea kula? Labda kabla ya mechi. Unabana kama mechi ni jioni, labda mchana sasa kula. Chakula gani unapenda ule ili uwe vizuri kwa ajili ya mechi?
Mostly nakula nini anaitwa kitiki, hizi kitiki?
Kitiki au watermelon.
Watermelon. I take watermelon with lot of fruits. Yeah.
Tikiti maji.
Na maji mengi, na kunywa maji mengi kabla mechi ya.
Umecheza mechi mpaka sasa hivi 9. Katika hizo mechi 9 ambazo umezicheza wewe, Mechi gani ambayo kwako wewe ni ilikuwa ni ngumu, sawa, ambayo hautaisahau?
Mechi ndo imekuwa ngumu kwangu ndo mechi ya Dodoma Jiji. Mechi ya Dodoma Jiji, sijui, the match was very tough because kwanza umeenda kule kufata Dodoma Jiji home. Dodoma Jiji anataka kushinda sisi kukua juu ya league. And sisi kule umeenda kupata pointi kwa sababu muda ile uko chini. So the match was very tough and kabla hii mechi nimeona kama ana watu ananifuatilia sana kwa sababu anaona kama niko game, yani timu atakuwa anacheza vizuri, so ana kiongo kama mbili tatu ananipress sana kwa nguvu. So nikikuwa na mpira kabla ni tono, unaona watu shafika, anipe space kabisa hii match. So nimepata case kubwa sana hii match.
Okay. Na mechi ya Simba nao watu walikuwa wanaizungumzia sana. Ya mechi ya Simba nao labda unaizungumziaje ile? Maana ni mechi kati ya mechi kubwa kuzungumzia katika timu kubwa na kwa Tanzania sasa hivi lazima utaje Simba na Yanga. Na mechi yako ya kwanza nafikiri ngumu kuicheza ilikuwa ni mechi na Simba.
But yeah.
Labda unaizungumziaje ile mechi?
A mechi ya Simba kwanza, yani Simba is a very big team, we respect them. So and Simba na mazoea na Coast miaka zote anafunga Coast 7, 5 hivi. So miaka hii Simba amekuja na hii mazoea, anaona Coast yani atapitia tu, lakini they did not know Coast amefanya mabadiliko kubwa sana. So hii mechi yani amekuwa kwangu, yani hii mechi amekuwa yani it was very tough to be honest, but yani that day yani Coast uko mzuri sana hii mechi. Umecheza vizuri, umecheza na nini instruction ya mwalimu, we praise them and yani umeenda kule so kupata draw, umeenda kushinda hii match kwa sababu Simba were down, they were very down that period, they had some struggles that period. So hii match yani kule yani nimecheza bila pressure, yani nimeona Simba kawaida tu that day, to be honest.
Kuna baadhi ya timu inasemekana zimekufuata.
Yeah.
Sasa kwa jina mazungumzo na wewe labda unaweza kuzungumzia?
Hii ndo siri ya nichezaji yani. Sitaki ni create any awareness kwa media, lakini there are a lot of like 3 teams amefata wakala yangu, ameanza kuzungumza kuhusu yani anataka nini, not only in Tanzania, hata nje ya nchi, because wakala yangu yani ana nini, he has contacts outside and yani anatima nimefuatilia na anambia hata pesa ya ndege amenirushia. They sent ticket ya nini kama naweza niondoke hivi, lakini sasa hivi malengo yangu yani ni kwa nicheza nimaliza season new, or maybe I don't know kitu anaweza kutokea because it's football. Yani nikipata offer naona mzuri kwangu naweza niondoke muda wote tu. So Coast ndo kama njia, so kama nimekuja huku kukaa, yeah.
Okay. Sasa na hiyo ofa ya nje ya nchi. Kwa hiyo ticket ushakutumia tayari.
Amenitumia ticket ana muda yani, lakini I decided yani for some time yani nimaliza niona season atakuwaje, and sasa hivi yani wakala yangu yani ana he wants me to still be here for some time yani. Yeah, and me I want to help this team, niko naye sasa hivi kwa sababu yani atakuwa so picture nzuri, nimekuja yani then yeah kwangu yani. So sasa hivi naangalia, lakini because dirisha bado uko wazi, unajua anything can happen, so ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Na Coast sasa kama mkataba wako ukimalizika labda utakuwa tayari kuendelea nayo ama tu kama ofa kama ikitokea labda nyingine tena kwenda kutoka kwa maamuzi yako yatakuwa kwa wapi? Maana inavyoonekana na kusemekana kwamba mashabiki wa Coast wanakupenda sana wewe.
Yeah, washabiki ananipenda, ananikupa support sana, ndio maana yani hata naona yani I feel somehow emotional yani ni sasa hivi yani niondoke niacha timu kwa sababu hata watu wanaamini unaweza kupata bingwa miaka hii. Muda umekuwa fasi ya tatu ligi. Sikia washabiki anasema bingwa anapatikana, so kitu kama hicho yani you feel happy yani unafurahisha watu kwa sababu watu wa Tanga they love football. Yeah, Coast akifungwa watu wana yani anasikia yani watu hawako happy, they are not happy. So and they always try to come to the stadium to support us. So ndio kitu ambacho yani I would not want to live like that without creating something yani watu watanikumbusha, okay, muda Victor uko sehemu fulani hivi hivi.
Yeah.
Mechi na Mtibwa ambao nafikiri ni ya kwanza kufungwa mmepoteza. Mmepoteza mechi ngapi?
Nimepoteza mechi mbili sasa hivi.
Mechi mbili, na moja kupo na Mtibwa nyumbani.
Na Mtibwa nyumbani.
Na hiyo katika mechi haukuwepo. Labda ni nini tatizo?
Tatizo ndio yani muda umemaliza mechi ya Mbeya City nimekuwa na umwa, ndio maana yani siwezi kucheza because the days was very short, yani recovery yangu. So lakini ndo hivyo tu, sijacheza hii mechi, nimesikia vibaya, nimepoteza mechi nyumbani. And kwa washabiki ya Coast, mimi naona hii ndo mambo ya mpira, to lose to draw, lakini we will be back stronger and better, yeah.
Tarehe 16.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.